Nimeshakusamehe muda mrefu sana. Si unajua mimi sio mtu wa kinyongo.
Kwa hiyo umenisamehe kweli?
Ndio. Ila kurudiana tena na wewe haitowezekana.
Nalijua hilo na najutia kukukosa kwenye maisha.
Naugua dhahiri yananizuzua
Natamani siku zirudi nyuma ili nirekebishe makosa yangu.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji.
Panjuani.
La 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 la. Muuza maji, muuza maji maji.
Usinishike una midonda. Una midonda ujaoga siku saba. We siku saba usinishike una midonda. Una midonda ujaoga siku saba. Usinishike una midonda. Una midonda. Una midonda ujao. Una midonda.
Haya, umo ndani mwenye midondo hiyo nani?
Hiyo ni taarabu tu nilikuwa naimba.
Uimbe taarabu wewe Khadija Kopa au Leila Rashid?
Mio Malitego.
Umalitego. Choma ndani.
Tuenda kufanya nini?
Na mazungumzo na wewe.
Amna lolote. Unataka ukanipige tu? Ndio. Kataa. Afu tabia yako kunipiga kila siku mimi sipendi. Mama yangu mwenyewe anipige, unataka unipige mtoto wa watu unanifanya kama ngoma.
Unaenda au uendi?
Siendi.
Unanibishia?
Mimi sijakubishia ila kwenda ndani ndo siendi.
Unaenda au uendi?
Bana, labda nimpigie simu mama ndo nimuulize, ndo akiniruhusu niende ndani nitaenda.
Wewe.
Ndo nifokee. Umeona?
Anyanyuka.
Bana wewe mbona?
Nyanyuka!
Sasa naenda kwani mimi tata. No.
Hivi wewe mwanamke, nishakwambia mara ngapi kwamba ni marufuku kufika nyumbani kwangu? Halafu unathubutuje kuja kizembezembe namna hiyo? Hivi mbona unakuwa kichwa ngumu hivyo wewe? Kwa nini unakuwa uelewi yani? Au mtu aongee na nini ndio uweze kumuelewa?
Yaani baba Kao, hutaki hata kujua mimi na mwanao tunaendeleaje. Basi sawa, Kao anaumwa. Tena anaumwa kweli kweli.
Sikiza wewe mwanamke. Usiniletee janja ya nyani kula mahindi mabichi. Yaani ulikolala wewe, mimi nimeamka muda mrefu sana. Okay, sawa. Sasa kama anaumwa, umekuja kwangu mimi ndo duka la dawa? Au mimi ndo dispensary? Au umekuja mimi nifanyeje sasa, ndo mkunga eh? Naongea na wewe.
Hivi wewe mjuba, huyo Mariamu amekulisha nini haswa wewe? Kiasi kwamba familia yako unaiona kama chui vile. Hivi una shida gani wewe mwanaume wewe? Nimekuja hapa na kwambia mtu anaumwa bado unaniwakia? Kwa mimi niende wapi?
Okay, sawa. Ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Mimi naona tungeingia ndani tukaongea.
Tuingie ndani tuyaongee. Kirahisi rahisi kabisa. Hivi unataka kusema kwamba hayo mambo yako hatuwezi kuongea hapa mpaka uingie ndani kwangu? Yaani wewe unajikuta sungula mwenyewe. Huwezi kunirubuni Hata kidogo. Maana akili yako naijua vizuri sana. Iko hapa kwenye kiganja changu. Huniambii chochote.
Lakini Mjuba, tambua wewe ni baba wa Kaweti. Hivi mimi nitoe mguu wangu nyumbani nimfuate nani? Na unajua kabisa wewe ndo msaada wetu. Wakati mwingine wewe unatufikiria. Sio unaona unajiamulia tu kufanya maunyama yako unaowafanya.
Hey! Sikiza vizuri wewe mwanamke. Kama mnataka msaada nendeni kwenye vituo vya misaada. Kuna vituo vya wakimbizi huko, kuna vituo vya watu sio mambo ya vyakula, nendeni huko. Fao sijui wapi, sio hapa. Sasa nakwambia hivi. Nikirudi hapa nikakuta hiyo sura yako hiyo, nitakukatakata hizo ngwala zako. Shenzi Dar es Salaam, shenzi punda ti Ulaya, malso too much. Mwa, mwa, mwa.
Nisikilize basi kipenzi changu.
Nikusikilize nini wakati nimemkuta ex wako anakukumbatia?
Sawa, nilikumbatia, lakini hiyo haimaanishi chochote. Nilimsaidia juzi kati, kwa hiyo alikuja kunishukuru.
Panjwan, usinifanye mimi sina akili. Amekushukuru kwa kukumbatia vile? Sijapenda kabisa.
Basi naomba unisamehe kipenzi changu, na kuahidi haitojirudia tena.
Una uhakika na unachokisema?
Na kuapia kabisa,
Safari yetu imejawa na furaha, mimi nawe tunapendana, so sije kuniumiza dhahiri mpenzi utanichanganya, sikubali hata yapite masaa, bali nawe nataabika, naogopa wasije kuninyang'anya.
haitojirudia tena.
We mama we, ungekuwa we ungefanyaje? Agwe mama, ungekuwa we ungefanyaje? Mzenu nalala chini, mke wangu kitandani.
Mjomba, vipi, mbona unafua? Tena ni nguo za mke wako. Haya, wewe umeoa au umeolewa?
Mimi nimeolewa, ila Nabii Kaue ndo kaniolea mke kijijini akamleta hapa. Na swala la kufua mjomba we alikuhusu. Haya ni mahaba, watu wawili wanaopendana. Sijui umenielewa mjomba. Kusaidiana maisha ya siku hizi ni vitu vya kawaida, sio kufua tu. Inaweza katokea hata siku nikamsaidia mke wangu kupika. Na hata wewe kwa hali uliokuwa nayo mjomba, laiti Uba angekuwa karibu yako au pembeni yako, basi angekusaidia kazi ndogo ndogo. Ila ndo umekimbiwa mjomba.
Nayaona mapenzi.
Ah, vipi na hicho kikapu? Unatoka wapi mwenzetu?
Nilienda kwa shangazi kuchukua, na kesho naendelea na kazi.
Hivi mjomba una akili sawa sawa wewe? Si ulikatazwa masuala ya kufanya hizo biashara? Hali uliokuwa nayo mjomba, unatakiwa utulie sasa hivi. Tuangalie tunazaa mtoto gani, wa kike wa kiume, mapacha mmoja. Mjomba unaanza kubeba vikapu hayo, unaenda huku na huku, unaenda na kurudi. Who's this guy uncle? Inabidi utulie, apatikane mtoto mwenye baraka. Ukihangaika huku na huku, mwisho wa siku utapata mtoto mwanariadha. Anaanza kukimbizana na watu. Hey, nini?
Umemaliza? Sasa nisikilize nikwambie. Mimi nimezoea kushika pesa, hivyo hii biashara nitaifanya na hamuwezi kunikataza kwa chochote.
Pesa unazijua mjomba? Pesa zinaanzia $100. Na kama ungekuwa umezoea basi kushikashika pesa, ungesoma, usingeacha shule. Sasa hivi ungekuwa mhasibu wa benki. Unakaa unahangaika na mchupa wa chai huo, una mbele wala nyuma, upo upo, watu wenyewe wanakukopa, wakuonee huruma na tumbo lako. Mjomba unatembea na mguu kutoka hapa mpaka Mwananyamala kwenda kumuuzia mtu kikombe cha uji 500. Hivi wewe mjomba umerogwa? Wewe chizi, are you crazy? Mjomba, life is changing to this now target ya tomorrow here. Kesho ni siku ya kuwa na misimamo. Kiingereza hicho. Sasa mimi sitaki kukuona unafanya hiyo biashara. Na ukiendelea kunibishia mimi mjomba wako, nitamwambia mama au nitamwambia bibi yako.
Haya ni maisha yangu na nitafanya vile ninavyotaka. Na kuhusu bibi, mimi nitaongea naye.
Basi angalau hata ungesoma.
Ungesema unachukua uji unaenda kuuza Oysterbay au Masaki, unawauzia wazungu kikombe kimoja $100. Upo huku unawauzia kina Pashambe, upo huku uji unauzia kina Makonde. Ha?
Nimefurahi kukuona.
Bahati somo. Nikabifika pano. Ndikuanza kulola kuno, kulola kiuno, kutenda kucha. Hayo amepotea huyo.
Ndio, mimi nimesimama pale naangalia. Mwenyewe yuko wapi? Kumbe uko hapa.
Nje nimekala toka muda somo.
Mama, kuna wazo nimewaza hapa. Nitaongea na mume wangu Abi ili tuweze kupatia pesa kidogo uongezee kwenye mtaji wako. Nadhani ukiweka nazi, ukiweka matikiti hapo, ukiweka mkaa, unaweza ukapata pesa ambayo inaweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo.
Nashukuru sana mwanangu. Maana hilo jambo lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Nilikuwa nawaza sana kiangalia hiyo hali, kigenge chenye kila siku kinazidi kushuka. Lakini madamu umeongea hivyo, basi nitashukuru sana. Kuhusu swala la mkaa, yani hilo wazo zuri sana. Maana hapa tutapata wateja wengi kweli. Yaani mkaa hapa sisi tunapata shida sana. Yaani tunaenda kununua kona kule. Lakini tukishaweka hapa mkaa, nazi kama hivyo unavyosema matunda, yani itakuwa wazo zuri sana. Nashukuru sana mwanangu kwa hilo.
Usijali mama. Unaweza nisipokusaidia wewe nitamsaidia nani mwingine hapa? Wewe ndio tumaini langu lilobaki hapa duniani.
Amina mwanangu, Mungu akufanyie wepesi. Vipi mama?
Tumbo.
Unajisikiaje?
Nasikia kiuno kinauma. Na nyonga zinanibana.
Hiyo itakuwa dalili mbaya. Hebu ngoja nimpigie mwenye bajaji mara moja. Halo baba. Samahani mwanangu, nakuomba ufike hapa nyumbani haraka, nina mgonjwa.
Kwa kweli Konde Boy hapa nimepapenda kweli kweli. Pamepoa. Hapa ndi mjini Dar es Salaam.
Yaani Sela, nikavi kuambia nangu niko Dar es Salaam nji hapa wanakihita bongo. Ukisikia bongo nji hii hapa bwana wewe.
Ndiyo naona hapa juu ameweka nini, si wanafanya nini sisi? Kule kwetu nyasi balaa.
Eje. Somo.
Kile nini kichwa cha mtu?
Si kichwa kile, yani kile nje kichwa cha kideo. Yaani video vile. Unakumbuka kipindi kile wakakuja watu nje wanaonesa video, tunaona mavideo lambo huyo, nje hanone saziniga huyo. Nje akawa wanaonesa kama humu. Nikapi kuja huku, nje nikanunua nangu, nje hivi unaona.
Hivi mkaa kama vile kichwa cha mtu pale ni kuogopa pale nasema yule nani?
We bwana, nje video ni sasa hivi vile.
Hapa pazuri kwa kweli. Mimi hapa nipo mpaka mwakani au mwaka 1900 huko mbele mbele.
Eje. Yaani somo, unajua kwamba tulipika wepo kuchijiji kule.
Ha? Wewe. Yeye si baskeli nilikupaga mimi.
Hivyo hiyo somo nailola hiyo. Nje hivyo mpaka leo unaiona hii. Unajua kwamba nikapitoka nkawani kuja huku Dar es Salaam. Nje nimekuja na hii.
Yee, wewe unaanza kunidanganya. Wewe umetoka mkoani na baskeli hii mpaka huku. Na wewe sikukuchunguza msamba kweli uko sawa. Msamba utakuwa huko sawa.
Unatoka mkoani na baskeli hapo uliweka nini kwenye kitako hapo?
Hapo. Ba. Sasa hapo sinjinikaweka makario yangu kwenda hivi. Nje kufanya kwada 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 mpaka Dar es Salaam.
Ah, lazima nikukague.
Unekague nini sasa?
Ah, nimefurahi kweli kweli. Kwa kweli nimefurahi na kipindi hichi, maana kinatafuta namba zako, nimetafuta bala.
Alafu sasa somo eti. Kwani nani yule demu wangu yule Safia Antoni Kung'umba yule yupo?
Yaani nakwambia ni huzuni umenileta kwenye huzuni kubwa kweli kweli.
Bwana wewe umesikia sisi wote wanume nangu nume wako nume. Kama amekufa nje uniambie tu kwachi kwamba amekufa.
Yaani bora hata angekuwa nakufa ningesema tumemzika tumekula na lambi lambi. Lakini Sofia mwenzako amepata kibopa. Alikujaga pale akawa na langwa langwa nani mambo ya korosho yale amelangwa langwa kibopa mmoja na kitambi amemchukua.
Eh?
Alianza naye pale pale, maana yake amemzalisha mtoto mmoja na asili moja kama ya Uarabu Uarabu, windi si windi. Amemzalisha, mwisho wa siku amemchukua.
Ba. Yaani somo na akili lola nangu. Nje nikapi kuwa huku Dar es Salaam huku. Nje nikasema napambana pambana nipate njuluku niende Kariakoo. Nikanunue salawari hata moja nzuri, sati nzuri na vihatu vizuri, sawe? Alafu nje nije kuchejeje kule. Nikapifika kule senje nitakuwa nimeulambia. Nje nihende kwa Sofi.
Umechelewa sana mwenzako, upukutu upukutu ule ndio umemfanya mpaka ameondoka. Umechelewa mno. Sasa hivi mwaka wangapi umeondoka?
Muuza maji, muuza maji maji, muuza maji.
Wale Sifina na Keni wale wanafanya nini sasa pale?
Keni, acha mimi nitangulie nyumbani, maana tukiongozana wote Mawese anaweza akahisi kitu. Si unamjua yule jinsi alivyo.
Sawa, we tangulia, lakini kuhusu kugundua wala usijali. Mimi na chale na kinga mwili mzima. Angalia hapo usoni, naitwa Pasopa Sio, Focus Fingers Ng'ang'as. Hata ikitokea ametuona hawezi kugundua kuwa ni sisi, ataona vichuguu tu.
Isije ikawa ndugu yangu Mawese anaibiwa, alafu Keni anajilamba vidole.
Sawa, mimi utanikuta nyumbani basi.
Basi poa, lakini asante kwa zawadi ulionipatia. Na pia nilikuwa na shida na shilingi 5,000. Maana nikimkopa Mawese hawezi akanipa kabisa. Vipi, unaweza ukanifanyia mpango nikaipata?
Acha niongee na Mawese. Akinipa nitakupatia.
Na ndio maana nakupenda sana. Penda.
Sawa, bye.
Basi sawa.
Yani moyo mpaka unapoteka kweli, ntimu unapoteka somo, yani inahuma.
Pole, sasa huku wewe hujapata mdala.
Oh. Yani huku nje kuna nini huu mmoja hivi ntinga ninga huo. Nikawa naufukuzia hivi lakini sasa nje naye yule maambia hivi akapiga piga hivi nji mpaka nelo hata sijui yuko wapi.
Utapata tu, sema we mdomo mzito, we si nani mdomo hapo. Pazito sana, utapata tu.
Lakini hakuna shida kwa vile wewe umekuja. Utaenda kunitangazia kama kipi fanya kule.
Mimi nimeshafika, hakuna kinachoharibika, maana yake mimi si mzee wa.
Haya sasa hapa sasa mimi niandalie maji ya kuoga nioge vizuri sana. Niwe mweupe pe.
Kuandalia medi.
We niandalie maji sana ya si ya ubaridi wala ya si ya moto sana, ya uvuguvugu.
Mambo ya kuwekea na maji ya kuhoga humu hakuna. Sawa? Kama unataka kuhoga, nje uchukue ndoo pale, ukateke medi nje pale kwa kisima pale. Sawa? Nje ukakoge. Mambo ya kuwekea na medi hapa hakuna bwana Somo.
Sasa mimi si mgeni ndugu yangu, sasa tumeshaanza utata mapema, si mgeni mimi unataka uniandalie maji?
Sasa ngeni nje uwekewe medi bwana wewe, kwani nangu mka wako?
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.